Well, day 2 ya day 3, by the way, eh? Day 3 ya Access Conference ambapo tumekuwa hapa tukicover story na kuongea na watu mbalimbali.
Yeah.
Umeona panels ambazo tumekuwa tukizishare pia. So tuko na Natasha Stambuli hapa. Huyu ni bosi wa Boomplay hapa Tanzania na ni dada yetu mpiganaji, mpambaniaji mzuri sana wa muziki wa Tanzania vile vile, au sio? Lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekaa katika Academy ya Grammy, si ndio?
Asante, Sky.
Ama hiyo imeshaisha?
Ndio. Bado.
Bado.
Yeah, kwa sababu ukishapata una renew.
Okay.
Yeah. Unless you don't want to.
Oh yeah. Kwa kila mwaka.
Yeah, kila mwaka una renew tu online basi. Kama hutaki, then inakuwa idle.
Well, so nadhani tuanzie hapo, Chris. So unafahamu kwamba Rayvanny alifurahi sana jana baada ya album ya Maluma, Don Juan, kutajwa kwenye kipengele cha album pop Latin na nini, album bora ya Kilatini huko.
Yeah.
So Mama Tetema ni ngoma ambayo inapatikana kwenye album hiyo, track number 21, something like that.
Album.
Kwa watu hawaelewi kwamba why yuko excited wakati aliyetajwa ni Maluma na ni album yake. Hebu labda wewe tueleze kidogo inakuwaje na
I think a contribution is a contribution.
yeah,
Alafu, Mama Tetema is basically ilipoanzia, ilianzia kwa Rayvanny and then Maluma, I believe, akainunua, which basically means kwa he owns it now. Probably, I don't know what hiyo nani makubaliano yalivyo.
makubaliano alivyo. Yeah.
However, I think a win is a win. You know? Watu songwriters, contributors wanakuwa celebrated kwa sababu you're part of the process. Kwa hiyo mtu akiwa amechaguliwa kwenye search, obviously it's a step forward kwa sababu your name is there, watu wanaanza kujua zaidi na that's a step forward kwenda mbele. Najua hata I think Diamond naye aliwahi kuchaguliwa kwenye Alicia Keys a couple of years ago, 2022 or 2023, one of the two.
Yeah, sure.
Kwa hiyo basically maybe this is not the first time for Tanzania. It's probably the second time, third
No, third time. Ndio nataka niweke rekodi
Nandy pia.
time for nani, for Tanzania.
hapa kwa sababu watu nawachanganya.
Yeah, kwa sababu yeah.
Nandy alitaja, unaona hii hapa, alikuwa kwenye album ya Etana pamoja.
Exactly, yes.
Kwa hiyo yeye alipewa pia recognition.
Exactly.
So it's that kama Rayvanny.
Exactly. So it's just like Rayvanny, it's like a flow. You were part of the project, you get the recognition because you've added something in the project. And I think once hivi tukianza hivyo pole pole, it's something we celebrate because unakuwa recognized in any way whatsoever. But I would want also to see us standing tall with our own things, yani ile from our own production, our wimbo wetu and so forth.
Kama ni wimbo ama ni album, yeah.
But I think it's something to celebrate. And kama ni 3 years, that's like 3 years in a row we are being recognized in some way.
Yeah.
It builds our portfolio, and maybe next time it's easier to be like, okay, Rayvanny did this, kwa hiyo, consideration inakuwa, it's not a new name. It's something that is recurring.
Kwa mfano ikitokea album imepata Grammy, ina uzito sawa tu kwa yeye Rayvanny kuifurahia kama ambavyo Maluma mwenyewe akishinda kweli kweli. Make Wabongo wanaongea kwamba wewe haikuhusu hii, kwa nini unafurahi?
Na moja kitu niongezea hapo hapo ni kwamba wengi wanasema kwamba hata kama Maluma ameshinda hutaishika hata tuzo yenyewe. Like utakuwepo tu kama, I mean, kuwa recognized, lakini kwa maana ya kupewa tuzo hutapata tuzo. So kwa nini pengine wanasherehekea?
Wao wanapewa.
So
Kasi nakumbuka nani kwenye album ya Burna Boy, Sauti Sol walipewa iliposhinda Grammy, walipewa something ambao ni
Unapewa the certification, yeah.
yeah, sasa nataka afafanue kwa sababu kuna baadhi ya watu wanafikiria hiyo kwamba okay, yes, kwamba
recognition ile. Anawajua vizuri wa Tanzania, hebu tueleweshe hapo.
I think kitu ambacho kinakuwa hard ni kuwa tuna celebrate sana negativity badala ya positivity.
Yeah.
So our artists wanapambana sana, wengi sana naona watu wanasema hatufanyi, they don't do enough to position themselves internationally. Hawafanyi enough, sijui kufanya hivi na hivi. And then hata the smallest wins wanazopata ambazo wamepigana nazo, however it is, why, kwa nini tunajaribu kuangalia but it's not this, the negative, instead of celebrating, tuwape moyo next time waweze kuwa more confident Kusema next time it's mine.
Yeah.
Everything should be according to me. Recognition is recognition, and nani Tetema, to be honest, it was Rayvanny's song anyways.
Yeah. Yeah.
So maybe Maluma has helped to put it in international platform, which be collaboration, which is something about a lot of women, I mean, a lot of people. I mean, ukiangalia, Tems, Wizkid, nini, watu wengi wanatakiwa waanzie somewhere ili waendelee, washikwe mkono waendelee.
Yeah. Wanashikwa mkono na mtu. Yeah.
So this is a good start, and I think Wabongo tuanze kuwa na tabia ya celebrate na ku-encourage watu wakiwa wanafanya big things, kwa sababu it's not easy.
Yeah.
It's easy kwa wao kuongea, but kufanya what it's done, nani, easy entertainment is very competitive.
Mm.
Sasa hivi imekuwa business, imekuwa business, imekuwa so much.
Yeah.
Kwa hiyo it's very competitive mpaka mtu akiingia a certain space, it's not easy. Yani it's not easy. Kwa hiyo I think a win is a win. Congratulations, Rayvanny, Diamond, Nandy, everybody that is doing it. And they're really, really wanapaza flag yetu internationally some way or another. I believe kuwa there's so much more kwa watu wengine wanaokuja even after them who pave that way for them to actually do better.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.